Kura yetu itamlani Ruto Samoei. Hii mchanga hii ya leo hii tunaongelea hapa, kura yetu itamlani His Excellency Ruto Samoei.
Mabi kutyo.
Sema vizuri, angalia hapa.
Momi kityo.
Sema 2027 tapea Ruto kura.
Nyoko. Momite.
Ruto kuwe president.
Akwe ya nani?
Atusaidie wa Kenya.
Kwenda setani.
Sema 2027 tapea Ruto kura.
Kwenda.
Mr. Cherargei anataka kusukuma term ya presidency iende mbele, ndio hawa jamaa waendelee na maneno ya kusongesha biashara yao na manufaa yao. Sisi tunaumia. Afadhali hata hii term ya maneno ya president kuja hata ikuwe 3 years. Ndio mtu mwingine hata afadhali akuja ajaribu kutengeneza tengeneza maneno. Tuhangaike miaka 3, miaka 3 kuliko tuhangaike miaka 7. Ama kama wanataka iende hiyo 7 years yao, watuonyeshe kazi saa hii.
Tunaomba asiongelee mambo ya 7 years. Tunaomba hata ateremuke kwa 5 years, kwa sababu tunahangaika hapa. Hata hii serikali yenye tulipigia kura juzi, tumeteseka kwa hii serikali kwa miezi kidogo, hii miaka moja hii tumehangaika kwa sababu tuko na pikipiki hapa, mafuta imeenda juu, na mtu anaomba tena ati miaka aongezewe kwa nani, kwa president. Tunaomba yeye ni lugha yetu kweli, ni president, ni mtoto yetu, lakini hatutaki iongezewe. Kwa sababu hii maneno ya kuongeza miaka, kwa nini yeye anatamaa nini? Ako na tamaa gani? Na president wengine alienda kwa miaka 2, miaka 5, 5. Alafu yeye anakuja na yeye alikataa ile katiba yenye ilikuwa nataka itengenezwe. Na yeye alikataa. Mbona yeye anataka hii saa hizi nani aendelee vile anataka?
Tunataka tuweke hata mwaka 3. Ndio hata kijana yangu anaweza kaa mwaka 3 hata akae asikie. Sasa kila siku ni ya ukoo ama ni ya nini? Hii kazi ni ya ukoo. Tumehangaika sana. Hatutaki mtu mmoja anakaa kila siku. Tubadilishe kazi.
Wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Yeah, so that's why people question kwa nini military inakuwa deployed. We have a responsibility. We took an oath to defend the constitution, to defend the republic.
Tumekuwa tukikuheshimu hata we mwenyewe ukidhulumu sisi, na ndio maana sisi hatujawahi enda pahali popote tunatukana wewe ama kuongea mabaya kuhusu wewe. The only thing we do is to tell you the truth. And therefore, Mr. President, ukisema tusikuulize maswali ya the high cost of living, ati sisi tunasaidiana na wewe kwa hiyo serikali tunafaa tukwambie kwa siri. Rais, tunakuonea wapi kwa siri? Sisi hautusikizi. Wengine wetu hata ukiwa kwa mkutano ukituona unatoroka. How are we going to tell you ile mashida wa Kenya wa Murang'a na wa Kenya yote wanapitia? Uliona ni vyema mshikane na hiyo kitendawili. Na huyo ndio makamu wako wa rais in this second.
Na nyinyi wa Kikuyu muelewe ya kwamba sisi kama Wakalenjin tunajua Ruto kuliko nyinyi. Wacha kujifanya hapa ati sasa mnajua sana kuliko sisi. Sisi tunajua sana. Na imefika wakati tunataka tuseme ukweli. Kama unataka Kenya ambayo itakuja kuwa mzuri kwa kizazi yenye inakuja, siasa ya Ruto iishe kabisa na hiyo jamaa aende nyumbani. Hakuna vile atapanga hii mpaka ikuwe mzuri. Hakuna vile atatengeneza hii nchi. Hata ukiona hata wewe Kikuyu ukiona kabisa alisema atainua mama mboga. Millicent Omanga ni mama mboga. Hata ukiona si unaona amekufanya kabisa, wewe ni mshenzi kabisa. Ulichakua ukachakua kiongozi, ukaangusha mwingine mwenye uliona hawezi, ana alishindwa na kazi, alafu anakuja kupea kazi, hata uoni hata anakutarau.
Hello guys, please make sure you subscribe to Zaga Kenya, comment, share Like,